Kuna wakati mtu mkubwa unaweza ukafika mahali ukashindwa kunena, lakini mwamba analo la kusema. Mwamba hakosi la kusema. Huyo mtu anaitwa Mashavu nani? Simjui mimi huyo mtu. Unajua Watanzania ndio hii kitu nilisema. Vitu vya kijinga kama hivi huwa wanapenda sana kuvi-entertain. Ninyi mnanijua mimi tangu nimeanza kufanya sanaa. Wengine mlikuwa kwenu Sengerema, wengine wapi, mdogo wangu ulikuwa kijijini, unaniona mimi kwenye video miaka yote umekuja mjini mpaka umetoboa. Uliwahi kuniona mimi najihusisha na hivyo vitu? Mimi hivyo sio vitu vyangu, hiyo sio njia yangu. Kwa hiyo huyo nani anaitwa Mashavu sijui nani, mimi simjui.
Ile video inayokuonyesha ukiwa kitandani na yeye Mashalavie ni wewe au sio wewe?
Binti Kigoma, wewe mimi unanijua siku nyingi sana. Ukimwangalia yule ni mimi.
Ni wewe.
Kaangalia tena ile video. Mnajua sasa hivi ndugu zangu teknolojia imekuwa kubwa sana. Ninachotaka niwaambie ni kwamba huyo mwanamke simjui. Nimemuona kama mlivyomuona na wanasheria wangu wanalifanyia kazi jambo hilo. Kawaida ya mwamba ni moja, a single touch double manifestation. Ukinigusa mara moja na kupiga mara buku. Sasa hawa watoto wote mnaonaga huko kwenye mitandao wanaongea wanajibizana, mimi huwa sijibizani. Lakini nikikuweka kwenye mikono yangu.
So Jimmy, imekuathiri vipi?
Yule sio mimi, niseme imeniathiri kwamba kuniathiri lazima iniathiri kwa sababu mimi na mke na watoto na familia. Wanaposoma kwenye mitandao Baba Ronaldo anatukanwa, wanaona kabisa ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo imeniathiri kwa upande wa familia. Lakini wanasheria wanafanyia kazi jambo hili. Lakini niendelee kusema yule mnayesema mmemuona pale, si mmeona mgongo si kitu gani? Ule ni mgongo wa bouncer, sio mimi. Yule sio.
Tunawasha cheche kutoka hapa Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraji Magician Voice. And kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha haupitwi kwa kubonyeza alama subscribe, alafu pia bonyeza alama kengele, utakuwa umetisha sana. So far so good. Kuna story ikimhusisha Mashalavie pamoja na Jimmy Mafufu. So baada ya Mashalavie kuposti katika akaunti yake ya Instagram na kumtuhumu Jimmy Mafufu kama ni mwanamume wake aliyekuwa naye katika mahusiano na amekataa mimba baada ya kutoelewana na kumnyima baadhi ya vitu fulani ambavyo Mashalavie yeye aliona havistahiki kupewa Jimmy Mafufu. Mwisho wa siku Jimmy Mafufu akaamua kumblock na kukataa mimba. So Mashalavie alipost post hiyo akimtuhumu na kutoa maneno mengi sana ambayo aliona yanastahili kutokana na yale yote ambayo Jimmy Mafufu alimtendea Mashalavie. So baada ya posti hiyo leo Jimmy Mafufu akiongea na waandishi wa habari kuhusiana na jambo lake ambalo anakwenda kulifanya Mbeya kuhusu kuchangia ujenzi wa shule aliyokuwa anaisoma, ameulizwa na waandishi wa habari kuhusu mgogoro huo uliopo mtandaoni ambao mpaka sasa una trendi sana na majibu yake yalikuwa hayajapatikana. Lakini Jimmy Mafufu alijibu na akasema kwamba Mashalavie hamjui, lakini yeye alitumia jina la Mashavu kwamba Mashavu simjui. Mashavu ndio nani huyo? Mashavu. Akasema Mashavu hamjui bwana, Mashavu hamjui, na mtu alionekana kwenye video ile sio yeye, kwa sababu yule mwamba yeye ni bouncer na yeye Jimmy Mafufu anasema yeye sio bouncer. Umeona bwana, na akasisitiza kwamba swala hilo wanasheria wake wako wanalifanyia kazi kwa muda wote. Tushuhudie Mashalavie akipelekwa mahakamani kutokana na kauli yake hiyo na video ambazo zimesambaa zikimuonesha ni Jimmy Mafufu, ingawaje yeye mtaalamu mwenyewe Jimmy Mafufu anasema sio yeye, ila teknolojia imeweza ku take place. Of course inawezekana zile video ambazo Mashalavie aliweza kuziposti kuhusiana na Jimmy Mafufu ama zikimuonesha Jimmy Mafufu yuko naye katika baadhi ya maeneo ikiwemo chumbani, uliziona na utakuwa na jambo la kusema na kutuambia, je, unaungana na Jimmy Mafufu kwamba ni teknolojia au Jimmy Mafufu ni kama anazima indicator hivi, tusijue wapi anaelekea? Dondosha komenti yako tuambie, and then tufuate Instagram kwa jina la Bongo Digital TV au Voice of Siraji underscore. Kule napo unaweza ukatuambia Jimmy Mafufu ni yule yule aliyesema bwana, mimi ni mtu wa kanisa, hakikisha unafuta meseji zote zisibaki kwenye simu, au unasema Jimmy Mafufu ni huyu aliyekana leo kwamba hamjui Mashavu. I'm Voice of Siraji, I'm out.